Iliyoteuliwa sasa hivi hatuna imani nayo. Hii ni batili, kwa sababu waliochaguliwa sio wanachama wa chama hiki. Wamechukuana tu mitaani wakaunganishwa kwa uchu wa
Taarifa kwamba eti kuna bodi iliyoundwa kwa ajili ya sijui kwa ajili sijui ya mpito. Sasa mimi nimeshangaa, nimekuja kuona kitu ambacho kwa kweli si kweli, kwa sababu vikao vyetu tunavyofanya vyote lazima tushirikishwe wanachama, umeona, wa umati. Sasa leo hii kunaambiwa kwamba kuna watu wamekaa, wameamua kupanga, sijui kuamua, sijui kuweka kupanga sijui safu zao. Kwa kweli hicho kitu sisi hatukubaliani nacho. Tunaomba uongozi unaostahili usimame kama viongozi, alafu na tunaomba viongozi wa juu, akiwa ni waziri au akiwa ni mtu yote ambaye anasimamia hili swala, tunaomba tutendewe haki wanachama wa umati. Hatukubaliani na hili swala wala hatukubaliani na hiyo bodi iliyochaguliwa. Naitwa Amina Omar Njama, mimi ni mwanachama wa umati, tena mwanachama halali. Naomba kadi yangu nionyeshe, na kadi yangu hii hapa, naona. Lakini tumeshushwa kusikia taarifa kwamba eti kuna bodi iliyoundwa kwa ajili ya sijui kwa ajili sijui ya mpito. Sasa mimi nimeshangaa, nimekuja kuona kitu ambacho kwa kweli si kweli, kwa sababu vikao vyetu tunavyofanya vyote lazima tushirikishwe wanachama, umeona, wa umati. Sasa leo hii kunaambiwa kwamba kuna watu wamekaa, wameamua kupanga, sijui kuamua, sijui kuweka kupanga sijui safu zao. Kwa kweli hicho kitu sisi hatukubaliani nacho. Tunaomba uongozi unaostahili usimame kama viongozi, alafu na tunaomba viongozi wa juu, akiwa ni waziri au akiwa ni mtu yote ambaye anasimamia hili swala, tunaomba tutendewe haki wanachama wa umati. Hatukubaliani na hili swala wala hatukubaliani na hiyo bodi iliyochaguliwa.
kuna majungu.
Vinginevyo tunasema kwamba hilo sio halali. Wanatuvuruga ndani ya yani ndani ya umati wanatuvuruga. Hicho kitu hatukihitaji kwa kweli. Kwa kusema haya, naomba hili swala lifike kwa viongozi wahusika, iwe ni waziri awe ni msaidizi wa waziri, yoyote muhusika, tunaomba hili swala lifike. Asante sana.
Kwa majina naitwa Farida Hamis Talian, ni mwanachama wa UMATI mkoa wa Dar es Salaam, pia ni kijana wa Youth Action Movement. Nimepata taarifa za kwamba kwa sasa hivi kuna kikao kinaendelea makao makuu kule. Hicho kikao ambacho mimi mwenyewe sijui kinahusiana na nini, kwa sababu kuna barua imetoka kwa msajili inahusiana na swala ya bodi ya mpito. Mimi sihafiki kuhusu swala la bodi ya mpito kwa sababu kwanza siamini kama mwanachama, yani mpaka mtu anachaguliwa unakuwa kiongozi. Moja, kisheria na kwenye katiba yetu inaeleza unatakiwa uwe mwanachama hai wa UMATI. Ukiangalia bodi ya mpito asilimia tuseme 80 sio wanachama wa UMATI. Nilitamani kujua msajili ana mamlaka gani na amefuata sheria gani ndani ya taasisi yetu kwamba achague bodi ya mpito pasipo sisi wa vijana na wanachama kushirikishwa.
Isa Hamadi Chahengile ni mwanachama wa chama cha UMATI Tanzania. Hicho chama ni cha watu wengi, sio cha mtu mmoja. Sisi wanachama tuna imani na bodi hiyo ya zamani. Bodi hiyo iliyoteuliwa sasa hivi hatuna imani nayo. Hii ni batili, kwa sababu waliochaguliwa sio wanachama wa chama hiki. Wamechukuana tu mitaani wakaunganishwa kwa uchu wa madaraka, kwa kutaka kuja kumuondoa huyo aliyoko madarakani. Sisi tumelizika nayo wananchi, lakini kuna baadhi ya hawa bodi sasa hivi kuna majungu na masufuria yametengenezwa kwa uchu wa madaraka. Sisi wanachama hatuna imani nayo, na tunasema waziri husika, tunaomba hili jambo ulifuatilie. Ndani ya chama cha UMATI kuna watu wenye uchu wa madaraka, wanataka kufanya mapinduzi yasiyokuwa halali. Haya ni mapinduzi.
Mimi ni mwanachama wa UMATI, naitwa Abashi Abdallah Ishabairu na ni mkazi wa Dar es Salaam. Taarifa ambayo niliyo nayo kuhusiana na uundwaji wa hii bodi mpya umenishtua sana, kwa sababu Wanachama hatukushirikishwa kwa namna yoyote, ambapo tungeshirikishwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama ndio wenye maamuzi juu ya uundwaji wa bodi au utenguzi wa bodi, sio chombo kingine chochote kile. Kama limefanywa hilo, tunamwomba waziri anayehusika na mamlaka zingine zenye kuhusika zilitizame ndani yake. Vinginevyo kwa kweli kinachofanyika ni kitu ambacho hakina uhalali ndani yake. Wanachama hatuna imani na bodi ambayo inaundwa ama iliyoundwa na kuondoa ile bodi iliyokuwepo ambayo tumekuwa na imani nayo na ilikuwa inafanya kazi vizuri kwa ufanisi, na mifano mingi ipo. Kwa kuwa muda ni mchache, siwezi kuelezea mafanikio tulikuwa tumekwisha yapata. Asante mwandishi wa habari.
Mi niko hapa, tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu za kujitolea, lakini tuko kwenye shughuli zetu kama kawaida. Kama mnavyojua sisi sio waajiliwa, lakini ule mkutano unaoendelea kule ni mkutano ambao wanachama wa shirika hili wamepingana nao kwa sababu ni mkutano unaoendana na maamuzi ambayo wanachama hawakushirikishwa. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo nami niko nje ya huo mkutano nikiwasikiliza wanachama ambao ndio walioniweka madarakani.
Na kwa nini tofauti zenu zimetokana na nini?
Tofauti zetu zina historia ndefu kidogo, kwa sababu tunaye mfadhili wetu ambaye ni IPPF kutoka kule Uingereza, ambaye tawi lake liko Kenya pale Nairobi. Sasa wakati tunaenda vizuri mwaka 2023 alitupa mpaka barua ya pongezi. Mimi alinitumia barua ya pongezi kwa kazi tunazokwenda nazo vizuri, transparency ile na mambo ya accountability katika shughuli zetu za ndani na nje ya nchi. Mwaka 2024 ndipo tuliposikia kwamba watu wa Kenya wametuma timu yao kuja kufanya uchunguzi hapa Tanzania. Walivyokuja sasa ndipo tatizo lilipoanzia. Mara tukaitwa kwa msajili. Ukifika kwa msajili anachokueleza hata hujulikani ni kitu gani, umelalamikiwa na nani, hatujui. Baada ya kutoka huko sasa mwezi Novemba, msajili akatoa taarifa kwamba analifanya shirika la Umati liwe chini ya uangalizi wake kwa muda wa miezi 6, na akatupa taratibu za kurekebisha baadhi ya mambo, na akatupatia mwezi mmoja. Mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja sisi tukaanza kurekebisha ambayo yeye aliyaona sio yanayoenda vizuri. Wakati hatujayamaliza akaunda kamati ambayo aliipa siku 60 ambayo ilikuwa inatakiwa ianze tangia Januari mpaka Machi tarehe 15. Sasa wakati kamati inaendelea, kwa hiyo ikabidi sisi yale maelekezo ambayo alikuwa ametupatia ikawa tumeyaacha kwa sababu tunasubiri kamati ile itoke na kitu kile ilichoambiwa ikifanye. Lakini kwa bahati mbaya ukiangalia kwenye barua ile ambayo wameniandikia ili niipokee ile kamati, majukumu yote waliopewa hakuna hata moja walilolifanya. Badala yake walikuja kama kamati ya uchunguzi vile. Kwa hiyo wakatoka na majibu wakapeleka kwa msajili. Tumekaa muda mrefu sana. Tarehe 24, kwenye tarehe 22 mwezi Aprili mimi nikampigia msajili, hakupokea. Baadaye nikampigia tena, akaniambia nimtumie ujumbe. Nikamtumia ujumbe kwamba siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi Aprili mimi nitafika hapo kwa ajili ya kutaka kujua kinachoendelea katika shirika hili, kwa sababu sasa ni muda mrefu, kamati imeshamaliza na sisi tunataka kuendelea na shughuli zetu, na kwa kuwa tuko chini ya usimamizi wako tunahitaji tujue ni kitu gani kinachotakiwa kuendelea. Sasa baada ya muda mfupi ndo nikapokea sasa barua inayonieleza kwamba amesimamisha bodi ya wakurugenzi iliyokuwepo na badala yake ameteua bodi ya wakurugenzi ya mpito ambayo inaongozwa na mwenyekiti ambaye sio mtu wa umati, inaongozwa na katibu ambaye sio mtu wa umati, lakini wajumbe baadhi yao ni watu wa umati. Kwa hiyo baada ya hapo sasa sisi tukaona nikamwandikia barua kuonyesha kwamba hilo lililofanyika sijaridhika nalo kama zilivyo taratibu, kwa sababu mimi kama mwanachama, lakini nilipowahusisha wanachama ilibidi wale wanachama niwashirikishe, wakasema ni bora umwambie kwamba hiki kitu sisi hatuko tayari, kwa sababu kwanza hajatushirikisha katika kuwapata, lakini pia hata hao waliowapata Wana NGO zao wataingia ndani ya umati, wataingiza interest zao, alafu watafanya vitu ambavyo wanachama sisi hatujavipanga kuvifanya. Kila shirika lina jambo lake. Sasa baada ya hapo hakunijibu chochote. Baada ya kuwa hakunijibu chochote, nilishtukia ile bodi ya mpito aliyoipendekeza inataka kukabidhiwa ofisi. Mimi nikawaandikia kwamba hamwezi kukabidhiwa ofisi kwa sababu jambo letu liko kwa msajili mpaka atakapojibu. Baadaye ndo nasikia wameita kikao, lakini sawa, kwa sababu kwanza taarifa ya ile kamati aliyoiunda hatujaiona, lakini pia hata hiyo kazi waliokuja kuifanya hatujaiona. Badala yake tunaona kitu kinatengenezwa ni kama vile lile tuliloliona mwaka 2024 iliyokuja na Wakenya wale kutoka Nairobi, ambao walikuwa hawataki bodi ya wakurugenzi iwepo na wanasema iondoke, sisi ndo tutaweza kuruhusu pesa ya kuingia Tanzania kama dona iendelee kuwepo. Na hilo tumeliona. Baada ya hawa kuteuliwa kwa njia ya kinyemela, tunasikia fedha zimeingia. Hata mimi mwenyewe sijui kama hiyo pesa imeingia na imeingia kwa kazi gani na ina kazi gani, hata hatujui. Kwa ufupi, hiyo ndio historia kidogo ya mzozo wetu.
Lakini ulikuwa unajua leo mkutano?
Mkutano nimeusikia, lakini sijapewa taarifa.
Ni kikao cha ndani tunaendelea nacho mpaka tutakapomaliza kazi. Si watu wanaokabidhiwa muda, sisi tumeteuliwa ni bodi ya muda. Kwa hiyo kuna mambo tumepewa ya kutengeneza. Ni bodi ya mpito. Tumekabidhiwa toka tarehe 28 mwezi wa 4. Nafanya kazi kwa siku 90. Ndio tunatengeneza kila kitu. Ndio tumepewa kazi hiyo. Tukishamaliza tutawaambia. Lakini mpaka nipate taarifa kutoka kwa mpaka niambie waziri.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.